Uwe salama, usiseme uongo. Huyu mtu anazungumza uongo, anasababisha kumhatarisha mwenzake. Hata Mkristo anaposema uongo, kuna watu siku za leo wanabariki uongo, wanazungumza kawaida kabisa, lakini nikwambie, usalama wako upo kwenye kusema kweli. Sema kweli, Bwana atakuwa upande wako. Nasema usipunguze neno, sema kweli. Kama Bwana amesema, sema Bwana amesema. Lakini kama ni wewe, zungumza kama Paulo. Paulo anasema hapa ni mimi wala sio Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sema kweli. Kuna watu ni waongo, waongo wako ndani ya nyumba ya Mungu hii ni waongo. Mkristo unayeongea uongo haufuati maagizo ya Bwana, hivyo haupo salama, haupo salama. Utafanya vyote, lakini ukiwa ni mwongo, baba yako ni Ibilisi. Mungu akusaidie. Baba yetu ni wa mbinguni. Ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Ibilisi ni mwongo. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Kwa usiseme uongo. Ukishasema tu uongo, maana yake umebadilisha baba. Uongo tu ambayo ni dhambi, watu wanadharau, wanaona mbona ni kadhambi kadogo. Hamna dhambi ndogo wala kubwa. Uongo tu unakusababisha unatoka kwenye maagizo ya Mungu, na ukitoka kwenye maagizo ya Mungu hauko salama. Mungu akusaidie. Sema kweli. Nasema sema kweli, utakuwa salama milele yote. Sema kweli. Mkristo unayesema uongo hauko salama. Hata kama utafanikisha mambo yako, lakini kwa sababu umesema uongo hauko salama mbele za Bwana. Leo ninakualika utubu. Leo ninakualika utubu. Leo ninakualika utubu. Ugeuke uyaache hayo yote, na Bwana wa majeshi atakutunza salama. Ukisema kweli, hata kama utatumbukizwa kwenye tanuru la moto, lakini umesema kweli. Hata kama ukiachwa, Bwana atakupigania. Hata kama ukiteswa, Bwana yuko pamoja na wewe. Sema kweli na Bwana majeshi atakushindia. Sema kweli. Jambo la sita, mstari wa 21. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana akisema, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana wala ukushika amri iliyo aliyokuamuru Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mambo ya kuepuka ili kufuata maagizo ya Bwana kikamilifu, maana yake usiasi kauli ya Bwana. Usiasi kauli ya Bwana, usiasi yale Mungu anaelekeza kwenye madhabahu yake, usiasi atendee kazi. Yale Mungu anaelekeza kupitia neno lake, usiasi, ni kauli ya Bwana. Yale Mungu anakuelekeza kupitia sauti ya Roho Mtakatifu ya upole ndani yako, usiasi, hiyo ni kauli ya Bwana, utakuwa salama. Tunza sauti ya Bwana, utakuwa salama. Unaambiwa usiende hiyo safari, hakikisha uendi, utakuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho la saba, mstari ule wa 26, aliyokupa Bwana kwamba tembea mwanangu kwa namna hii, tembea hivyo, usipotembea utakufa. Maana shetani ni kama simba aungurumaye, huzunguka zunguka. Kwa hiyo unapoagizwa tembea kwa jinsi hii, Maana yake Mungu anajua ukitembea kwa maagizo yake utakuwa salama, lakini ukiepuka maagizo yake utakutana na simba. Simba ni Ibilisi, ni shetani, anazunguka zunguka. Maagizo ya Bwana yanakusababisha utembee kwenye kusudi lake na ulinzi wake unakuwa uko pamoja na wewe. Njia ile ile aliyopita leo simba anakuja anamla. Kwa nini? Kwa sababu amevunja sheria ya Bwana, amevunja maagizo ya Bwana. Jambo la saba, hakikisha sheria, maagizo, mausia ya Mungu unayashika, utakuwa salama, utaepuka mauti. Mambo ya kuepuka ni kuepuka kuvunja sheria ya Bwana. Ukiepuka kuvunja sheria ya Bwana utakuwa salama. Simba Ibilisi anazunguka zunguka. Waraka wa kwanza wa Petro.